Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndio leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 14. Inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Nini fundisho hapa tunaposoma kitabu hiki Cha Ufunuo sura ya 5 kinachoelezea habari ya kitabu chenye mihuri 7 ambacho kilikosa mtu wa kukifungua duniani na mbinguni. Kwanza tufahamu kitabu chenye mihuri 7 cha Mungu ni kitabu cha namna gani? Jibu: kitabu hiki ni kitabu chenye mihuri 7, ni cha agano la Mungu lililo bora kuliko la kale, lililokosa uzima wa milele. Ndiyo maana Waisraeli waliuana, na wakati bado amri za Mungu zilisema usiue. Kumbuka, agano la Mungu lina alama ya upinde wenye rangi 7. Chunguza. Baada ya agano la kwanza la Mungu kuharibika lililoletwa na Musa, Mungu aliangalia duniani na mbinguni akakosa wa kuijenga nyumba yake iliyobomoka, yani agano la milele bora, yani kitabu chenye mihuri 7. Kumbuka, mbinguni malaika wameumbwa kwa Roho Mtakatifu na moto. Duniani pia watu wameumbwa kwa roho, maji na damu. Na watu duniani ndio waliofeli kushika agano na sheria ya Torati ya Mungu ambayo ilibeba mihuri 7 ya Mungu katika kitabu chake kitakatifu. Warumi 3 mstari wa 10 hadi 12 inasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Hivyo ili agano jipya la Mungu la milele lifanyike, lilipaswa kupata sadaka ya pande mbili, yani sadaka ya mbinguni na sadaka ya duniani, kitu ambacho kilifanya kuwa na ugumu kwa malaika wa mbinguni na ugumu kwa wanadamu duniani kukifungua kitabu chenye mihuri 7 cha Mungu. Ndipo Mungu alipata wazo kuumba mtu nusu malaika nusu binadamu, kwa lugha ya leo chotara, yani Yesu Mwokozi, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mathayo 1 mstari wa 20 inasema, basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndiyo habari ya kuzaliwa kwake Yesu ilianzia hapa. Lengo la Yesu kuumbwa ili afungue kitabu chenye mihuri 7 cha Mungu. Kumbuka sharti la kukifungua kitabu chenye mihuri 7 cha Mungu kilitaka sadaka ya pande mbili, yani sadaka ya mbinguni na sadaka ya duniani. Mathayo 6 mstari wa 10. Kwa habari ya ufalme wa Mungu, jinsi unavyotaka mbinguni pafanane kama hapa duniani. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ndipo Yesu alipouendea msalaba kwa mateso, mfano wa mtu dhaifu, lakini kumbe ni mtu mwenye nguvu kuliko. Akafanikiwa kutoa sadaka yenye uraia wa mbinguni na duniani, tena takatifu kuliko sadaka zote zilizotangulia. Ufunuo 5 mstari wa 5. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Hivyo Yesu Kristo ni simba wa Yuda, yani kabila ya Yuda, aliyefanikiwa kukifungua kitabu chenye mihuri 7 cha Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kusadiki agano lako na kuliishi. Amina. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.